Is very difficult.
Na ushahidi uliokusanywa kati ya Januari na Disemba mwaka 2025 unaonyesha kuendelea kwa hali ya kushuka kwa kiwango cha kulindwa kwa katiba ya nchi, uhuru wa kiraia na pia uwajibikaji wa taasisi, hali inayoendelea kuibua wasiwasi nchini. Kitengo huru cha uchunguzi wa kimatibabu na kisheria IMLU kimetoa tahadhari rasmi kikisema kwa matokeo hayo yanaashiria kupungua kwa kiwango cha hatari cha nafasi ya kidemokrasia ya taifa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
In 2025, IMLU verified the following numbers: 97 extrajudicial executions, 18 deaths in custody, 72 cases of torture or ill treatment, 49 protest-related injuries, those that were documented in hospitals, 16 arbitrary arrests. There are many more, but we're just saying those that we ourselves have documented, and 5 enforced disappearances. Forensic reports reveal evidence of close-range shootings, targeting from behind. Actually, a couple of people were shot from the back, so it means they were running away. And deliberate harm, strong indications of unlawful policing and excessive force.
Na wakazi wa kijiji cha Ngaria.